Sharifu Online, tupo na jamaa wa bodaboda hapa roundabout, anaweza akajieleza jina lake.
Alei Kante.
Unaweza kutuambia changamoto za bodaboda?
Kiufupi sisi kama bodaboda changamoto tunazipata nyingi, hususan kwamba sometime abiria unaweza kupigiwa simu na abiria, umeona eh? Unafika sehemu salama pale ambapo alipokupigia simu, alafu unamchukua hakulipi sometime. Yani changamoto kama hizo tunapata changamoto nyingi tu, kama askari baadhi ya time inakuwa wana
Sasa vipi brother, hii kazi yako inakupatia kipato au vipi?
sana, inanipatia kipato sana. Pia ni tujitahidi vijana tufanyeni kazi, kama hatuna kazi tutafute bodaboda tufanye kazi, na kazi nzuri sana ambayo inalipa ukiwa kama una malengo fulani hivi.
Sasa unaweza kutuambia faida ulioipata kwenye harakati hizi za bodaboda?
Kiufupi nimemiliki chombo changu kama ndo unavyokiona mwenyewe, kama ndo hivi hapa eh. Nimepiga bodaboda nimepewa na mtu, lakini mwenyewe nimejiongeza kwenye akili yangu, nimepata cha kwangu hichi hapa fresh na tamba nacho.
Sasa boss kazi, una malengo gani katika kuboresha zaidi ili mipango yako yaende mbele zaidi kutokana na harakati hizi za bodaboda?
Kweli mipango yapo, kwa sababu kama ndo unavyoona ilikuwa sana pikipiki, lakini nimepewa na bosi, nimefanya kazi, nimepata ya kwangu. Kwa hiyo naambia vijana wenzangu tuje kwenye bodaboda, ndio ya kwangu.
Kwa hiyo hii unasema ni ya kwako.
Kikweli serikali kwanza hususan mambo haya kweli wanapinga sana, lakini tunawaambia hivi, sisi ni vijana. Kwa hiyo kama sisi ni vijana, wengine kila mtu na kazi alikobezea, wengine ndo tumebezea kwenye bodaboda. Kwa hiyo tunaomba kwamba pia na sisi watupe wajue kama hii ni kazi, kama ni kazi nyingine.
Sasa cha mwisho, unaweza kuambia vijana kama kuna fursa muhimu kwenye bodaboda ama ni hali tu ya kawaida kama kazi nyingine?
Kikweli fursa ipo, kwa sababu we mwenyewe yani ukiwa na pikipiki kama akili yako inaweza kuwa malengo, unaweza kufanya mambo mengine, unaweza kama kujenga, kuoa kupitia kwa bodaboda tu. Kikweli bodaboda vijana waje. Vijana waje kwa sana, kwa sababu bodaboda yani ikiwa kama una akili yani unaweza kufanya vitu wewe mwenyewe ambavyo hujavitegemea.